Tutaimba wimbo wetu alafu tutakaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Wewe ni ngao yangu, nategemea neno lako. Neno lako ni la uzima wa milele. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Keti. Karibuni Dominika nyingine tunapoendelea na kujifunza neno la Mungu, kujifunza Biblia. Tupo mwanzoni mwanzoni mwa darasa hili au zoezi hili la kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo usitegemee kwamba sasa tutakuwa perfect sana, vizuri sana katika yale matarajio ambayo tunataka tuyafikie. Ingekuwa hivyo tusingepaswa kuwepo, lakini kwa sababu tunataka tujifunze, basi tunajifunza kwa kukosea, kwa kujaribu. Lengo ni kupata uzoefu wa kujenga ukaribu na neno ambalo ndo msingi wa imani yetu. Tupo kama tulivyo kwa sababu neno la Mungu limetupa ule ufunuo wa kimungu. Sasa ufunuo huu wa kimungu ambao tumepewa tukiwa bado wadogo, polepole tulikuwa tunafunuliwa kidogo kidogo, tukabatizwa, tukapata komunio ya kwanza kwa kujifunza, kipaimara tulijifunza, lakini sio kwamba tulimaliza. Na inawezekana hata katika kujiandaa kupokea hizo sakramenti, wewe umepokea ubatizo, komunio, kitubio, kipaimara, ndoa na nini tena nimeacha humo? Nimetaja tano. Nimetaja tano. Ubatizo,
Ubatizo,
komunio, kitubio, kipaimara, ndoa, na nini?
ndoa, mpako
Mpako wa wagonjwa na kinasisi, daraja takatifu.
na daraja takatifu.
Sakramenti zote hizo tunazipata, msingi wake ni katika neno la nini? La Mungu. Hivyo tunapitishwa tukiwa bado wadogo, lakini hata tunapokuwa wakubwa hivi, sio kwamba tumelijua lote. Na inawezekana mtu akapata hizo sakramenti zote na kila siku anakomunika, lakini neno hili la Mungu anajua tu vitabu vichache na anavisikia tu kanisani anapoenda au kwenye jumuiya, lakini kwamba sasa ninapaswa kulishwa na kile ambacho ndo kimenisaidia kuwa kama nilivyo, hakipo.
Letu linataka litusaidie kujenga ule uzoefu wa kujua tumetoka wapi. Sawa? Nakumbuka na nyie mnakumbuka darasa lililopita tulipewa ujumbe wa kitabu cha Mwanzo, kwamba kitabu cha Mwanzo kinajaribu kujibu swali la mwanadamu ametoka wapi. Anapojiuliza swali mwanadamu ametoka wapi, pia na vile vitu ambavyo vimemzunguka mwanadamu navyo vimetoka wapi. Mwisho wa siku anataka kujua ulimwengu wote, vitu vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana vimetoka wapi. Ndio tulichopitishwa katika darasa lile lililopita na mwalimu wetu.